Makamu mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mzee wetu na mlezi wetu, mzee wetu Mangula, katibu wetu wa mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mkuu wetu wa mkoa, kipekee kabisa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, meza kuu, wajumbe wote ambao wametoka kwenye wilaya mbalimbali, waheshimiwa wabunge wenzangu ambao mko hapa, ndugu zangu viongozi wa matawi, kata, mashina pamoja na wapiganaji wa Chama cha Mapinduzi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi
Yale yaliyosemwa na hawa wanakikundi wanaeleza pia mbinu.
nimehemewa kwa sababu leo umekanyaga kwenye ardhi hii nikiwa rasmi nimekuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki.
Mpeni muda, ana mwaka mmoja sasa. Sasa kwanza mpe muda afanye kazi kwanza. Yaani mabadiliko ilikuwa serikali ya raia yule alipindua serikali ya Obote, alibadilisha kutoka serikali ya Obote kesho.
Nimehemewa kwa sababu umekuwa ni mlezi, mwelekezaji, na kwa hakika maadili mema ambayo tunayo tumejifunza kutoka kwako.
Basi naomba nirudie tena, yangu ilikuwa nikuja kumpongeza sana sana.
Lakini niseme kipekee, Wanaikungi tunayo bahati kubwa tembelewa na kiongozi mkubwa, na hasa kwa tukio la juzi la kupata jimbo hili. Mimi sina maneno mengi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Maneno yangu ni shukurani. Shukurani kwa viongozi wote kutoka ngazi ya mashina, matawi, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa kwa mchakato huu tulioenda nao kutoka. Sababu kabla ya kwenda kwenye kugombea tulikuwa na mchakato ndani ya chama. Mchakato ule ulisimamiwa na ngazi mbalimbali. Nichukue nafasi hii kwa kweli kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri iliyofanya. Lakini kama ambaye mmenipa heshima kupeperusha bendera, naomba nikuhakikishie makamu mwenyekiti, ninazijua changamoto zote za jimbo la Singida Mashariki, na kuhakikishia kwa uwezo wangu wote nitahakikisha nachukua changamoto hizo na kuzifikisha kwa mawaziri kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto zilizoko jimbo la Singida Mashariki. Uzalendo wangu, uaminifu wangu kwa chama hichi na nchi yangu, kwa hakika wananchi wote wa jimbo la Singida Mashariki hamtajuta kuwa mimi mwakilishi wenu. Na kwa uwezo wa Mungu na kwa maombi tuliyoombewa hapa, naomba niwaambie ahadi hii nitaendelea kuitekeleza kwa sababu ninaamini katika hofu ya Mungu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nirudie tena kukushukuru, naomba nirudie tena kukaribisha